Mwalimu Ngunga tunamtaka.
Tunamtaka Mwalimu Ngunga, tunamtaka Mwalimu Ngunga.
Mwalimu Ngunga tunamtaka. Mwalimu Ngunga.
Na bora mapumziko, nishamchoka huyu mwalimu.
Mapumziko tuondokeni.
Tulia, hatoki mtu hapa leo. Mapumziko anafanyikia humu humu darasani. Mnanitolea macho, hamjanielewa nilichoambia. Nimewaambia kwamba leo hamna mapumziko, hakuna mapumziko leo, ni mwendo wa kuchapa kitabu.
Kombo, una kitabu hapo karibu, tukichape fasta fasta tuondoke.
We unajua kukichapa na fimbo, sio kukichapa kwa namna hiyo Kitundu. Mwenzako anamaanisha kwamba tunakichapa kitabu hadi muda wa mapumziko, maana yake tunasoma.
Aise weye bwana mdogo mwalimu, unajua we bwana umepewa mamlaka ya kulisimamia hili darasa na si kulisimamia, kutuelekeza mambo ambayo yametuleta sie hapa shuleni. Sasa si katika hali ya kuvunja utaratibu wa vipindi. Kipindi hiki ni kipindi cha mapumziko, tuache twende nje tukanywe chai, tutarudi tena darasani.
Sitaki sasa mnaniamulia. Mimi kama mwalimu Shemtoi nimeamua kwamba huu muda wa mapumziko niutumie kuwaelekeza nyinyi baadhi ya mambo.
Mambo ya nyokwe kula nina gani wewe unatulania hapa?
Sasa muda wa Ungetuacha bwana twende mapumziko kwanza.
Lugha ya Kiswahili ina irabu ngapi?
Za bibi yako Za bibi yako ila.
Ilabu za nyokwe kula nina
Kunyengishi. Lugha ya Kiswahili ina irabu ngapi?
za kikula nina.
Tatu.
Aisee. Eti wewe kiparangoto, lugha ya Kiswahili ina irabu ngapi?
Ina irabu tano ambazo ni A, E, I, O, U.
Mnamsikia mwenzenu amejibu vizuri sana. She is very bright.
Mimi sio shi mjomba.
Kwani unaelewa Kiingereza?
Yaani kumbe wakati najitambulisha hapa ulikuwa unisikilizi. Nimekwambia naitwa Kiparangoto Black America. Kwenye ishu ya Kiingereza hundanganyi chochote kile. Niko vizuri kwenye Kiingereza. Utandanganya vitu vyote lakini sio Kiingereza. Kwa hiyo anko, tuheshimiane. Mimi sio shi.
Okay basi Black America, tufanye yameisha. Si unajua kuteleza kwa binadamu ni kawaida, mfupa hauna ulimi. Kwa hiyo naomba unisamee. Kama nilivyosema mwanzoni, natengua kauli ya kusema kwamba wewe she is very bright. Nasema hivi, huyu bwana he is very bright na amejibu vizuri sana. Kama mlivyomsikia, amesema kwamba lugha ya Kiswahili ina irabu ngapi?
Wewe kukula nina.
Za bibi yako.
Lugha ya Kiswahili ina irabu ngapi?
Muda wa mapumziko huu.
Muda wa mapumziko huu mjomba we.
Sambusa zinaisha.
Change time. Nyie mnafanya makusudi nyie. Mbona akijibu mmoja mmoja anajibu vizuri, mkijibu kwa pamoja mnajibu utumbo mtupu. Huyu bwana akasema hivi, kuna irabu tano ambazo ni A, E, I, O, U. Kusoma, kusoma kuzuri sana. Kuna irabu tano A, E, I, O, U. Twende.
Nenda na bibi yako.
Sambusa zinaisha.
Muda wa mapumziko huu.
We bwana, ungetuacha sie twende mapumziko kwanza tukapumzike, hiki kipindi baadaye kingekuwa kizuri sana. Lakini king'ang'anizi chako cha kutuendesha sie kama watoto wadogo ukulani na huo, nakwambia hatutaelewana hapa ndani.
Sasa nisikilizeni nyie. Mimi siwezi kukubali kupokea mshahara bure bure tu. Lazima mshahara ninaoupokea niutendee kazi kikamilifu. Lazima niwashughulishe kisawasawa. Sasa mimi nasemaje? Sitaruhusu mtu yoyote kwenda mapumziko kama hajajibu swali. Nitauliza maswali, atakayejibu ataenda mapumziko.
Uliza. Aulize tu, sisi tuko tayari kujibu.
Uliza tu mwalimu, sisi tuko shega. Mapumziko yatusumbua.
Kombo, we Kombo, eti yule dada anayeletaga sambusa sijui leo kaja, sambusa zipo.
Hoi. Yule huwa anakuja kila siku mjomba, lazima awepo.
Aya, nisikilizeni. Swali liko hivi, mnisikilize kwa makini, msije mkasema mwalimu hatujasikia, mwalimu hatujasikia. Swali lipo hivi. Irabu E inafanana na kitu gani au ina umbo gani?
Oya we anko Kombo, ukifanikiwa kujibu haraka haraka hili swali, naomba ukitoka nje basi unichukulie sambusa tano. Sambusa tano unichukulie chapchapu asije wakazimaliza.
Shega.
Aishe, mbona kimya? Nimewapa ofa ya kwenda mapumziko. Nimewaambia hivi, mtu yoyote atakayejibu hili swali kwa usahihi atakwenda mapumziko bila wasiwasi wowote ule. Ndo nimeuliza hivi, irabu E ipo kama umbo gani? Inafanana na kitu gani? Kiparangoto, hebu jaribu basi uende mapumziko, utaki?
Kitundu jaribu, ameuliza kwamba irabu E ipo kama nini?
Irabu ipo kama sambusa. Sambusa tena.
Bwana we unawaza sambusa, utawaza sana. Mwingine?
Irabu E iko kama sikio.
Swadakta, we umepata, nenda mapumziko.
Umeona sasa ukula. Nilijua watu hatutoboa.
Oho, muda wa mapumziko umeisha. Mtakula ufilangoto leo. Mnanitolea macho. Mimi kipindi changu ndo kimeisha hivyo, natoka. Lakini naomba niwatangazie kwamba kesho mtakuwa na test. Mjiandae.
We bibi, hebu jiheshimu, kuwa na aibu basi hata siku moja moja. Hivi unavyoona mimi na wewe tunaendana?
Na kuuliza mimi na wewe tunaendana? Una miaka takriban 50 na kitu, mimi ndo kwanza na miaka 25 maskini. Alafu unasema unanitaka. Unanitaka kivipi? Yaani umeshindwa kutafuta wazee wenzako ukawaambia shida zako na kuja kuniambia mimi. Hujamuona mkuu wa shule? Hujawaona wale wazee wanaosoma MEMKWA kule? Ungeenda kuwaambia kwamba unataka, sio mimi. Mimi sio type yako wewe bibi.
Cheupe, mkuu wa shule nimemuona, ni type yangu kabisa mzee mwenzangu. Na wale wazee wanaosoma MEMKWA kule pia nimewaona, lakini hawajanivutia. Wewe ndo umenivutia Cheupe, na kutaka we mkaka. Alafu nikwambie kitu kimoja, nikuibie siri, ng'ombe hazeeki maini. Unavyoona mimi nimezeeka, ndio nimezeeka, lakini nimezeeka na utamu wangu.
Aha, okay sawa bibi ambaye umezeeka na utamu wako, lakini nikwambie kwamba pole, kwa sababu mimi siwezi kuwa na wewe. Alafu pia wewe sio type yangu. By the way, niko na girlfriend, niko na mpenzi wangu ananipenda na mimi nampenda, kwa hiyo siwezi kumchiti, na ni bora nitafute mwanamke wa kumchiti naye ambaye ni mrembo lika langu, lakini sio wewe bibi kizee.
Mate. Sasa mimi nakwambiaje Sam? Kwa kuwa hakuna maandiko yaliyoandikwa kwamba mbungo za 2000 zilambwe na watoto wa 2000 lika moja. Sasa mimi nitailamba hiyo mbungo, hutaki unataka, afe kipa afe beki. Nakwambia Samu, hiyo mbungo lazima niilambe.
Unanchekesha. Halo. Hebu tulia Bi Kachala, nikwambie kitu kimoja. Yaani hilo swala ambalo unaliwaza kwenye akili yako ni bora ulifute, kwa sababu haitawezekana. Yaani wewe umerukaruka miaka ya 90 huko 80, umepanda kila mlima, leo unataka kuja kunichafua kizazi mimi? Hilo swala haliwezekani.
Hasa na kuchafua kizazi kivipi Sam? Mimi nimekwambia si kila mwanaume natoka naye. Niko very very selective, nachagua. Ndio maana nimekwambia hivi, hao wazee wa MEMKWA nimewaona, mkuu wa shule nimemuona, lakini sijavutiwa nao. Nimevutiwa na wewe kijana Cheupe, handsome boy, nakutaka.
Mimi sikutaki sasa, sijavutiwa na wewe na nina girlfriend.
Manyuzi. Sasa mimi nakutaka wewe na huyo girlfriend wako. Eti changwa ni changwa nisindikize kwedi bagonogo hakurogwa. Changwa ni changwa nisindikize kwedi bagonogo hakurogwa. Haririririririri, nisindikize kwedi bagonogo hakurogwa. Hivi njegele ziko wapi? Maana naimba tu nimejiachia, njegele zenyewe sijui zilipo. Hizi nyimbo nazo zinanikumbusha mbali. Tanga hiyo, kipindi hicho ngoma za asili.
Hii ndio ina mkia mfupi. Hizi zote ziko vizuri. Inaonisumbua hii iko kama sikio. Iko kama sikio. Eti kule darasani nilisema ipo kama sambusa. Sijui zilikuwa njaa zile. Inayo kumbe ndiyo ipo kama kikombe. Nayo
We Kitundu, Kitundu, we Kitundu.
ipo kama mtungi wa shisha. We niache mimi nasoma, kesho na testi.
Asa wewe nawe hata kuulizwa ndo hutaki.
Kwani kuna issue gani?
Njegele umeweka wapi sizioni?
Njegele, angalia hapo kwenye kabati zipo, niliweka kwenye kabati hapo.
Umesema wapi?
Angalia kabatini.
Sawa.
Na hii hapa ndiyo iko kama njegele. Njegele tena. Waiter, niongeze mzinga mwingine bwana, maana leo nimevurugwa kweli kweli, siko sawa kisaikolojia.
Rabeka,
Wametuletea mwalimu mpya huko shule leo, kanivuruga vuruga vure vure. Yaani kichwa changu hakiko sawa kabisa mzee Zumbe. Natamani kurudi nyumbani Ngazija, lakini lazima nikomae, kisomo kiingie kichwani, kwa sababu haiwezekani mtu mzima nsijue kusoma na kuandika. Niongeze mzinga nipunguze mawazo. Yule mwalimu tutaenda sawa tu, tutaelewana. Eti bwana, ukiona chako kinaliwa usioshe vyombo, ujue kwamba hiyo ni halua, haina makombo, haina makombo, halua haina makombo, haina makombo. Alo, niongeze zinga lingine nipunguze mawazo mie.
nakuletea mzee wangu, nakuletea sasa hivi, usijali.
Asa kumbe halua kulanina haina makombo, halua haina makombo, haina makombo. Ule mwalimu aloletwa kulanina zake, na akileta upuuzi mimi nampeleka Ngazija.
Wewe mzee Jumbe, mimi hapa mwalimu wako Shemtoi.
We nani? Mwalimu tena kwenye vilabu vya pombe unafuata nini?
Nikuulize wewe mwanafunzi, ushawahi kuona wapi mwanafunzi anakunywa pombe? Alafu mimi nimetangaza testi kesho, wenzako hapo nyumbani wanajisomea, wewe unakunywa pombe. Sasa kabla sijakwambia uandike barua ya maelezo, amka uende nyumbani.
Kula nina. Sasa huko ni kuvuka mipaka bwana mdogo. Mambo ya shule yaishie shule. Tukija nyumbani huku mie ni kama mzazi wako. Niwache, mi si mtoto mdogo kunipangia wewe.
Aishe Jumbe, tushibishane. Mimi ni nani yako?
Wewe ni mwalimu wangu wa elimu ya watu wazima.
Aha, sasa kama mimi ni mwalimu wako wa elimu ya watu wazima, wewe ni nani?
Mie ni mwanafunzi wako.
Kama wewe ni mwanafunzi wangu kweli, niachie hiyo mizinga nimalizie, nenda nyumbani kajisomee.